Na wikendi hii pia iliyopita, msanii wa filamu Rose Ndauka ameingia kwenye headline nyingi sana baada ya kufunga ndoa na mwanaume wake Hafifi. Kupitia picha na maelezo ambayo ameacha Rose Ndauka na mwanaume wake huyo kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram, inaashiria kabisa wamemaliza hatua moja ya maisha ya kufunga ndoa. Kupitia posti zao ambazo wameziweka katika mtandao huo wa Instagram, tukianza na Rose Ndauka, yeye ameandika, basi bana, ndio hivyo, Mrs Mkongwa tena, ndoa ina raha yake bwana. Alafu akaandika mume wangu na kupenda, akamtagi pale Hafifi, ndio mwanaume mwenyewe ambaye anammiliki sasa hivi Rose Ndauka. Na kupitia posti ambazo ameziweka mwanaume wake huyo Hafifi, zinaeleza kuwa kuna muda najiwazia ujinga eti labda ni ndoto hii, lakini kila nikiyafuta na kufikicha macho yangu kutizama mbele yangu namwona mwanamke mmoja mrembo sana. Akili inazinduka na kuniambia, Hafidhi, acha ujinga, hauoti. Ndoto hiyo ni ya mkeo na amekuchagua wewe kwenye hii dunia nzima uwe mume wake na mwanaume wa maisha yake. Basi linabaki tabasamu tu lisilokwisha. Walimwengu jamani, nayaona maneno yenu, ila mimi siwaoni peke yangu. Kuna mmoja mkuu anaitwa Mungu, yupo siku zote. Niachieni hichi kiumbe chake, ndiyo imeidhinishwa hivyo. Acheni ubishi wa kubishana na mpaka mioyo yenu mtaipa presha ya bure, muipasue. Lala begani na Urin ambaye ni Rose Ndauka, mama mkongwa period. Kisha akaendelea kuandika, ndoto zangu zimetimia juu ya hili jambo, naamini mengi mazuri yanakuja. Wewe ni kiboko yangu eti kuanzia sasa unavimba na kujiita mama mkongwa. Sasa Rose Ndauka anaungana na mastaa wengine wa kike ambao wapo katika ndoa kama vile Shilole, Maya Samrisho, Mboni Masimba na Shamsa Ford ambaye ameingia na ametoka kwenye ndoa na mwanaume wake Chidi Mapenzi. Sasa ikumbukwe tu Rose Ndauka alishaikuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye anaitwa Chiwambo Bandawe, ambapo alibahatika kupata mtoto mmoja wa kike kabla ya kuingia kwenye ndoa mpya na Hafidhi au Hafifi. Na kwa matukio zaidi unaweza kanifollow kupitia katika mtandao wangu wa kijamii wa Instagram @SchneiderInfos kwa matukio zaidi ya habari za kiburudani. Kwa sasa I'm out.